Yes, mambo vipi? Mambo ni aje mtazamaji na mfuatiliaji wa update za Goja Media. Ni wakati mwingine tena tunakutana hapa hapa kupeana kila updates zote ambazo zina pick up na kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Yes, bwana, Simba Sports Club wanategemea kumkosa mchezaji wao tegemezi Libasse Gueye ambaye tayari ameshawekewa pesa, ameshawekewa mpunga mrefu na klabu ya Al Ahly ya nchini Misri. Libasse Gueye amecheza michezo miwili ya ligi ya NBC Premier League ambayo katika michezo yote miwili ameibuka kama mchezaji bora wa mechi, ameibuka kama mchezaji bora wa mechi na kutwaa ile tuzo ya mchezaji bora wa mechi ambayo huwa inatolewa na ligi ya NBC. Sasa baada ya yote hayo ambayo ameyafanya, Al Ahly siku ya jana wametuma ofa yao katika klabu ya Simba kumtaka Libasse Gueye. Ikumbuke tu kwamba vilabu vya kaskazini bado vipo katika harakati za kufanya usajili, kwa maana ligi nyingi huko kaskazini bado hazijaanza. Kwa hiyo wapo kwenye mchakato wa kufanya usajili, na Libasse Gueye ni mchezaji ambaye amekuwa na kiwango bora sana tangu amejiunga na Simba Sports Club dirisha dogo la usajili. Kiukweli amekuwa na kiwango kikubwa na kiwango bora sana. Sasa kabla sijaenda kukufahamisha nini ambacho kimehappen, Al Ahly wanamtaka vipi, imekuwaje, naomba nikukumbushe tu kwamba make sure umesubscribe, lakini pia umeturn on all notifications ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata updates zetu zote ambazo tunakuandalia na kukuletea hapa muda wowote na wakati wowote. Yes, kwa hiyo habari kubwa ni hiyo kwamba Al Ahly siku ya jana wametuma ofa yao pale Msimbazi kumtaka mchezaji Libasse Gueye, raia wa Senegali huyu. Wa Senegal wananoma sana, wa Senegali wananoma sana, Senegal wananoma sana. Wasenegali wote ambao wamewahi kuja kucheza Simba Sports Club, hakuna Msenegali ambaye amewahi kucheza Simba bila mafanikio. Labda kwenye kumbukumbu zangu nikikumbuka labda Babacar Sarr, lakini na yeye kipindi hicho alikuwa beki Babacar Sarr. Of course alikuwa mzuri sana, alikuwa mzuri sana, lakini Wasenegali wote ambao wamepita Simba Sports Club ni moto sana, ni moto. Sasa Libasse Gueye ni mchezaji ambaye amejiunga na klabu ya Simba dirisha dogo la usajili lile la msimu uliopita. Amecheza Simba mechi nyingi, lakini mechi alizocheza ameonyesha kiwango bora sana, ambazo kila mechi anajitahidi kuonyesha kiwango bora. Lakini sasa msimu huu mpya ambao umeanza tayari amecheza mechi mbili ambazo tayari zinaonyesha kuwa ana mwanzo mzuri. Lakini sasa licha ya yote Al Ahly tayari wametua pale Msimbazi, wametoa ofa yao kwa ajili ya kunasa saini ya Libasse Gueye. Kwa hiyo mashabiki wa Simba tutegemee pengine kumkosa Libasse Gueye, pengine tutegemee kumkosa Libasse Gueye kwa sababu kama timu kubwa, klabu kubwa kama Al Ahly, Club of the Century, wanajiita wao ni klabu ya Century, Al Ahly the club of the century. Kwa hiyo Al Ahly wanaweza kumchukua Libasse Gueye. Kwa hiyo tutegemee kuona pengine mechi mbili ambazo amecheza au akacheza mechi nyingine mwishowe akatimkia kule nchini Misri ambako Al Ahly wanamtaka tayari. Lakini Al Ahly washawahi kuchukua wachezaji hapa Simba Sports Club, mchezaji kama Luis Miquissone, lakini alivyoenda kule hakufanya vizuri. Sasa baada ya taarifa hiyo kutoka kwamba Ahly wameweka mpunga mezani ama wameweka ofa mezani kumtaka Libasse Gueye, watu wengi mashabiki wa soka wameibuka na kutoa michango yao, michango ya mawazo kwamba Libasse Gueye akienda huko Al Ahly ataenda kuwa kama Luis Miquissone ambaye alitoka hapa akiwa moto, lakini alivyoenda kule akawa anawekwa benchi, hakupewa nafasi kabisa mpaka kiwango chake kikashuka. Sasa Mashabiki wa Simba of course wanampenda Libasse Gueye sasa hivi kwa maana ndio mchezaji ambaye anawasha moto sasa. Wameonekana kuwa na hofu kwamba isije ikawa kama yale ya Miquissone ambayo yalimkuta Luis Jose Miquissone, mwisho wa siku akatoka huko na kiwango kikapotea kabisa mpaka leo hii. Miquissone yuko pale kwao Msumbiji, kiwango chake alichokuwa nacho Simba kabla haijaenda Al Ahly kilikuwa kiwango bora sana, lakini alivyoenda kule kutokupewa nafasi na kunyanyaswa, unaambiwa kwa maana zile Waarabu wana manyanyaso fulani hivi ya chini chini. So taarifa kubwa ni hiyo, lakini mjadala mkubwa ni kwamba akiondoka Simba watabaki na nani? Sasa wewe unaweza kutuwekea maoni yako hapo kwenye uwanja wa maoni kwamba Simba Sports Club akiondoka Libasse Gueye watabaki na nani? Kwa maoni yako jinsi wewe unavyotazamia unaweza ukatuambia, alafu na sisi tutakuja kusoma maoni yako kwenye next update. Sina la ziada, tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.